Kiongozi wa upinzani visiwani Zanzibar amekamatwa na watu watatu kuuawa katika vurugu za kuelekea uchaguzini. Kwa mujibu wa maelezo ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, Jumanne tarehe 27 Oktoba mwaka 2020, kiongozi wake wa Zanzibar Maalim Seif Sharrif Hamad amekamatwa wakati ambapo vurugu zimezuka katika visiwa hivyo kabla ya uchaguzi. Maalim Seif Sharrif Hamad anayewania nafasi ya urais wa Zanzibar amekamatwa na polisi baada ya kuwasili katika kituo cha kupigia kura katika eneo la Garagara ambapo alijaribu kupiga kura katika siku ya kwanza ya uchaguzi wa mapema ulioandaliwa kwa ajili hasa ya vikosi vya usalama. Chama chake ACT Wazalendo kupitia ujumbe wake katika ukurasa wa Twitter kimesema Hamad amekamatwa siku moja kabla ya uchaguzi wa rais na bunge unaofanyika Zanzibar na Tanzania bara Jumatano. Muda mfupi baada ya kukamatwa kwa Seif, polisi walifyatua mabomu ya kutoa machozi na risasi na kumpiga kikatili mwanamume mmoja karibu na shule ya msingi ya Mtupepo ambako kuna kituo hicho cha kupiga kura na ambako ni ngome ya upinzani. Upinzani unaamini kwamba kura hii ya mapema inayopigwa kwa vikosi vya usalama ni njama ya kufanya udanganyifu katika uchaguzi visiwani Zanzibar. Baada ya uchaguzi huo wa vikosi vya usalama, vituo vya kupigia kura vitakuwa wazi kwa wapiga kura zaidi ya milioni 29 katika Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Kinyang'anyiro cha urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kati ya rais wa sasa John Pombe Magufuli mwenye umri wa miaka 60 anayesaka fursa ya kuiongoza nchi yake kwa muhula wa pili na wa mwisho akipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM na Tundu Lissu mwenye umri wa miaka 52 anayepeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwingineko, Umoja wa Afrika AU umetangaza kwamba mazungumzo kuhusiana na mzozo wa bwawa la Al-Nahdha yaliyokuwa yamesimama kwa miezi miwili baada ya Misri kujitoa yanaanza tena Jumanne tarehe 27 Oktoba mwaka 2020. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye pia ni rais wa Afrika Kusini CyrilRamaphosa, ambaye amesisitiza kuwa Misri, Sudan na Ethiopia zimeazimia kuendelea na mazungumzo hayo kuanzia Jumanne. Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Afrika amesema kuwa kuanza tena kwa mazungumzo hayo ya pande tatu kuhusu bwawa la Al-Nahdha ni uthibitisho wa imani zilizonayo pande hizi tatu kwa mchakato wa mazungumzo hayo yanayosimamiwa na umoja huo. Ujenzi wa bwawa la Renaissance almaarufu Al-Nahdha unaofanywa na Ethiopia juu ya maji ya mto Nile tangu mwaka 2011 umezusha mvutano mkubwa baina ya nchi tatu za Misri, Sudan na Ethiopia. Misri na Sudan zina wasiwasi kwamba ujenzi wa bwawa hilo utapunguza mgao wao wa maji na kusababisha tatizo kubwa la uhaba wa maji katika nchi hizo. Hadi sasa kumefanyika duru kadhaa za mazungumzo baina ya wawakilishi wa nchi hizo tatu, lakini hayajakuwa na matokeo mazuri ya kuridhisha. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.